Kitabu chetu cha Biblia, ile sura ya tatu, mstari wa kwanza pale, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Sura ya tatu ni maneno ambayo umeyazoea sana, lakini asubuhi ya leo utayapokea kwa upya kabisa. Nitakwenda kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba na Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako ya kuwa yamekamilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Mchungaji alishaomba. Neno langu, kichwa cha somo unaweza ukasema ni ukarabati wa kanisa la nyakati za mwisho. Bwana wetu Yesu Kristo anakaribia kuja kulichukua kanisa. Na tunaposema neno ukarabati, ukarabati unatokea pale ambapo jengo lilikuwa limejengwa, hatimaye jengo hili likachakaa, likapata uharibifu. Ndipo ukarabati unapotake place, ndipo inapotakiwa sasa kufanya ukarabati. Kwa hiyo kanisa la Mungu wakati Yesu anaondoka duniani aliliacha mikononi mwa mitume na manabii. Kanisa la Mungu lilikuwa na nguvu nyingi. Kanisa lilikuwa likitembea katika Na ukisoma katika ule mstari wa 4, mstari wa 4 unatutia faraja. Anasema, lakini unayo majina machache katika Sardi. Unayo majina machache katika Sardi. Wapendwa, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa na Yohana. Ni yule Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, aliyependwa sana na Yesu Kristo. Na wakati Yohana anapokea mafunuo ya kitabu hichi, alikuwa ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Kile kisiwa kilikuwa ni kisiwa cha mateso. Kile kisiwa walitupwa watu wahalifu waliohukumiwa kufa, walioshindikana, wakatupwa kule ili waliwe na wanyama wakali. Kwenye kile kisiwa, mara nyingi tunaposikia kisiwa, visiwa vingi ni vizuri, vinatamanisha, watu wanakwenda kupumzika kisiwani, lakini sio kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kilikuwa ni kisiwa cha nyika, kina miti mifupi mifupi, kina mawe mawe. Kile kisiwa kilikuwa kina wanyama wakali, kuna nyoka aina ya kifutu. Kwa hiyo mtu anayetupwa kule Patmo alikuwa amekinaiwa, hatakiwi, amehukumiwa kifo. Sasa Yohana akiwa amelikasirisha taifa la Wayahudi, wakamtupa kule Patmo. Wakati akiwa kule Patmo sasa, kumbe kule sasa akatupwa kwenye kisiwa cha raha katika ulimwengu wa roho. Ndipo Bwana akaanza kumshushia maneno haya ya ufunuo. Haleluya, haleluya. Na akasema siku ya leo kwa kanisa lililoko Sardi, andika maneno haya: unalo jina la kuwa hai, lakini umekufa. Angalia ni wapi sasa ulipoanguka, uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia. Mstari ule wa 4 anasema, lakini unayo majina machache katika Sardi ya watu ambayo wasioyatia uchafu mavazi yao. Wako watu wachache katika Sardi. Watu hawa wamejitahidi kuishi maisha matakatifu, japokuwa wengi wana jina la kuwa hai, lakini wako wachache wanaoenenda kwa hofu, wakionywa wanaonyeka, wakiambiwa acha wanaacha, wakiambiwa fanya hivi wanafanya hivi, wakiambiwa tii jambo hili wanatii jambo hili. Wako wachache, wako wachache. Neno la Mungu mstari wa 4 anasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Kama Biblia yako inaweza mstari wa neno, kwa kuwa wamestahili. Hawa watu wachache wasioyatia mavazi yao uchafu, wasiokubali kunajisika, japokuwa wanaishi katika bahari yenye chumvi, lakini chumvi haiwagusi. Samaki ni mnyama wa ajabu sana, anaishi kwenye bahari ya chumvi, lakini ukimshika, ukimkamata au kuchukua utengeneze mboga, lazima uongeze chumvi. Ni kwa nini? Tuishi kama samaki. Samaki anakaa kwenye maji ya chumvi lakini hana chumvi. Tupo kwenye dunia iliyojaa uchafu wa kila namna, dunia yenye unajisi lakini hatunajisiki, dunia iliyojaa uharibifu lakini hatuharibiki, dunia iliyojaa dhambi lakini dhambi tunazitupilia mbali, dunia iliyojaa ushenzi wa kila namna lakini hatuishi namna hiyo, kwa sababu tumeambiwa tuishi kwa namna ya rohoni, tuishi kwa namna ya rohoni. Japokuwa tunaishi kwa namna ya mwili, lakini tunaishi kwa namna ya rohoni. 100% tunaishi mwilini, lakini 100% tunaishi rohoni, kwa sababu mwilini ni kwa muda tu, rohoni ni kwa milele. Maandiko yanasema miaka ya mwanadamu ni miaka 70, akiwa na nguvu mpaka 80 na 90 huko, lakini muda anaoishi duniani ni muda mfupi sana. Lakini maisha ambayo tutakwenda kuishi rohoni ni maisha marefu, milele na milele, haihesabiki. Haleluya, mtu wa Mungu. Yako majina machache wasioyatia uchafu mavazi yao, hao nitakwenda pamoja nao, kwa maana wamestahili, kwa maana wamestahili. Pendwa, neno hili asubuhi ya leo, hebu nipokee kwa namna ya ajabu, wamestahili. Wakati nasoma neno hilo mpendwa, nilisikia kulia, nikasema Bwana, kwa maana wamestahili. Ninaomba nami nistahili, isibakie tu kuimba kwa maneno kwaya, isibakie tu kunengwanengwa kanisani. Ifike mahali Yesu aseme umestahili, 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 umestahili. Hao watakwenda pamoja nami, kwa Majina machache katika Sardi, watu waaminifu wasioyatia uchafu maisha yao. Hili kanisa lilikuwa linaambiwa jinsi lilivyo, ingawaje umeiacha upendo wa kwanza, ingawaje umesahau, ingawaje una jina la kuwa hai, lakini wako wachache, wako wachache. Wakati nasoma leo nikawa naogopa, Mungu, miongoni mwa wachache, je, mimi nimo miongoni mwa hao wachache? Mimi nitakuwepo? Sijui ni watu wangapi, sijui ni watu 20, sijui ni wawili, lakini je, miongoni mwa hawa mimi nipo? Tumeikataa dunia, tumejitenga na dini zao, tukasema sisi tunakimbilia kwa Yesu, tunataka tuokoke, tuishi maisha matakatifu. Alafu mtu wa Mungu unaishi mguu ndani, mguu nje, mguu ndani, mguu nje. Maandiko yanasema nitakutapika, nitakutapika. Ni heri ukawa moto au ukawa baridi, usiwe vuguvugu, mguu moja huku, mguu moja huku. Dunia unaipenda, Mungu unampenda. Jipange, jipange mtu wa Mungu. Tuko katika kipindi cha mwisho. Hata shuka malaika mbinguni akwambie maneno haya, hata shuka malaika mbinguni akuseme na wewe kwamba Yesu anarudi. Watasimama watumishi wa Mungu kama mimi, kama mchungaji na wengineo, wanakwambia Yesu anarudi. Mtu wa Mungu, libebe neno hili, lichukue neno hili, kubali kuonyeka, kubali kuishi maisha matakatifu, ndipo Yesu aseme wako wachache wasioyatia unajisi mavazi yao, na hao nitaambatana nao, na hao nitaandamana nao, maana wamestahili. Chapie Bwana Yesu makofi kwa utukufu wake. Wapendwa, kwenda mbinguni sio lele mama. Kwenda mbinguni sio lele mama. Wakati tunaokoka tulikuwa tunaimba wimbo mmoja unasema, ayayaya, kwenda mbinguni si lele mama. Naona ni lazima uokoke ndipo umuone Yesu. Sio lele mama, mtu wa Mungu. Sio lele mama kama unavyofikiria. Sio lele mama kwa kudoji ibada na kuja kwenye ibada siku ya Jumapili tu. Sio lele mama kwa kuja na kubipu ili mchungaji anione asinipigie simu. Hapana, kwenda mbinguni ni hatua ya mtu binafsi kujitambua huyu wewe ni nani mbele za Mungu, kuiona thamani sana damu ya Yesu Kristo, kuona uthamani wa mauti ya Yesu Kristo msalabani, na hatimaye ukaamua kufuata nyendo za Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba tu wanafunzi wa Yesu Kristo. Wakati Petro anamkana Yesu pale kwenye moto ule alipokuwa akikoka moto, hatimaye akaanza kuondoka, wakasema huyu ni mwanafunzi wake. Hata tembea yake inafanana na yule Yesu. Hebu tembea yetu ifanane na Yesu, matendo yetu yamfananie Yesu wa msalaba, imani yetu imfananie Yesu. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Walokole wa leo tunapenda kuhubiriwa baraka, utabarikiwa, utabarikiwa, pokea baraka, basi ndio unahemuka. Mimi sikwambii hayo, baraka zinakuja. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Baraka ni za ziada, baraka is not an issue, zinakuja zenyewe. Ukiishi maisha matakatifu lazima ziambatane na wewe. Imeandikwa, mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi. Mkitii, mkitii, mkiishi maisha matakatifu baraka zinakuja. Gari lako hilo hapo, ndio hilo hapo, nyumba yako nzuri hiyo hapo, mchumba wako yule, mume wako yule anakuja. Ni kiasi tu cha kuishi maisha matakatifu. Wala mtu wa Mungu, nyakati tunazo, usianze kupiga magoti na kujitaabisha na kufunga tatu kavu eti baraka. Baraka ni utakatifu wako, baraka ni ahadi ya Mungu, baraka tumeahidiwa. Ukitii na kukubali utakula mema ya nchi. Wewe kaa kwenye mstari, kaa kwenye reli, utamwona Bwana akikutembelea. Haleluya. Katika Yeremia 17 inasemaje? Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kimbilio lake. Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, majani yake yatastawi, hata wakati wa kiangazi jani litastawi. Kwa nini amepandwa kando ya mti? Kwa nini anamtumainia Mungu aliye hai? Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Baraka ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Utakatifu ndio kitu kinachotakiwa. Sikwambii usiombe baraka, sikwambii usitafute baraka, mimi nazitaka, ninazihitaji, lakini jitaabishe kuutafuta utakatifu, jitaabishe kumfanania Yesu Kristo. Hatimaye aje aseme hapa kwenye mstari wa 4, lakini unayo majina machache katika Sardi, wale Mwambie mwenzako, je, umestahili? Mbona hujamwambia? Mwambie tena. Anasemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huu mstari wa 7 anasema, na kwa malaika wa kanisa la Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana awezaye kufungua, yeye mwenye kufungua wala hapana awezaye kufunga, mwenye mamlaka, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Baba yangu, huyo ndiye mwenye mamlaka yote. Yeye anasema, tazama yule mwenye mamlaka sasa, yeye ana uwezo wote. Mstari wa 7, yeye ana uwezo wote, ana uwezo wa kufunga, kwamba yeye ni mtakatifu, tena yeye ni wa kweli, na yeye anazo funguo, anazo funguo za baraka. Mpendwa, nikwambia siku ya leo, Bwana anazo funguo za baraka zako. Uking'ang'ana kwa akili zako hautakaa upate, maana funguo amezikamata yeye. Anasema nitafunga na wala hakuna awezaye kufungua, nitafungulia na wala hakuna awezaye kufunga. Ukisoma Ayubu 42:1-2 pale anasema, najua Bwana waweza kufanya mambo yote na hakuna awezaye kulizuia kusudi lako. Bwana ana makusudi na sisi. Ukisoma katika Yeremia anasema, najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo yaliyo mema. Bwana anatuwazia mema wakati wote, naye ndiyo mwenye funguo za baraka. Yeye ana funguo za uzima na mauti. Yeye ndiye mwenye mamlaka, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Yeye ni Baba. Haleluya! Yeye ni Baba, yeye ni yote katika yote. Haleluya! Sasa unataabika wapi mwanangu? Unakimbia kimbia wapi? Baraka zako ziko kwa Mungu. Baraka zako ziko katika madhabahu hii. Tafuta utakatifu. Achana na mambo mengine hayo. Achana na tuition za nje, mara si mafuta, mara si maji. Yesu Kristo ni mafuta ya upako. Kama una haja ya mafuta, basi mwambie mchungaji aite dumu la mawese, amwambie hapa tukanyage, basi ukanyage utosheke. Mafuta hayasaidii kitu. Neno la Yesu Kristo ni hai. Biblia inasema kwamba neno langu halitanirudia kamwe. Neno la Mungu akisema amesema. Anasema neno langu ni kama mvua inyeshavyo kutoka juu kuinyeshea ardhi. Hiyo ardhi lazima itachipua mazao, na yale mazao yatazaa matunda, na hayo matunda yatakuwa faida. Ndivyo neno la Mungu lilivyo. Neno la Mungu linatosha. Mungu amejitosheleza. Soma kitabu cha Biblia, pata muda kusoma andiko. Soma andiko mpendwa, uelewe. Na ndio maana anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kanisa la leo hatuna muda wa kusoma Biblia, ila tuna muda mwingi sana kwenye hivi vitu. Kwenye hivi vitu. Ukifika nyumbani, unaposhika smartphone yako, angalia ni saa ngapi umeishika, alafu angalia muda utakaweka chini, si chini ya masaa mawili matatu. Unaweza kushangaa mtu ameingia saa 2 ameshakula chakula, ataingia Facebook, atatoka ataenda Instagram, atatoka ataenda WhatsApp, atajibu message na kuchat mle, atatoka sio ataenda kitandao gani. Lakini ni muda gani unakuwa na shauku, unakuwa na kiu ya kukaa na kusoma neno la Mungu? Ni kwa wakati gani unakaa na kuperuzi humu? Nataka nikwambie hivi, this is our constitution. Hii ni katiba yetu, hii imejitosheleza. Kanuni na sheria zote za ufalme wa mbingu zinapatikana humu. Baraka na kila kitu kipo humu kwenye Biblia. Unajitaabisha nini? Acha kujitaabisha. Siku moja kulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anasoma boarding school. Baba akamwambia, mwanangu, nakupa Biblia hii. Biblia hii ukiwa na njaa, ukiwa na shida, soma Biblia. Soma mwanangu. Yule mtoto akachukua ile Biblia akaondoka shuleni. Kumbe baba yake aliweka Anakuja kutoka ameweka hela, akitoka hesabu ameweka hela, kitabu kila mwisho wa kitabu amewekea hela. Kwa angepekua tu hivi angeona hela. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuwa na muda wa kusoma neno la Mungu. Hebu wapendwa, tukae na muda wa kusoma neno la Mungu. Tuko katika nyakati za ukarabati. Yesu analikarabati kanisa na tukubali matengenezo ya Yesu Kristo. Una majina ya kuwa hai, una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Angalia yale yaliyosalia, ukeshe ili uweze kuyaimarisha yale machache yaliyosalia. Asubuhi ya leo, hebu yaimarishe, hebu yaimarishe, hebu yaimarishe. Na wale ambao majina yao ni machache, wapo watu wasio najisi mavazi yao, hao Yesu Kristo amesema atakwenda nao, maana wamestahili. Hebu ukiwa upande huo mshukuru Bwana Yesu, lakini kama hauko upande huo, ni wakati wa kukarabatiwa na Yesu Kristo. Kubali kuonywa, kubali kukemewa. Biblia inasema aonywaye mara nyingi anaposhupaza shingo inavunjika. Kanisa la leo watu wamekuwa wagumu kuonywa. Ukionywa unanuna, unakasirika. Kubali kuonywa, huo ndio ukarabati. Kubali neno la Mungu, huo ndio ukarabati. Biblia inasema katika Isaya, na mtu huyu ndiye nitakayemwangalia mwenye moyo uliopondeka, anayetetemeka anapolisikia neno la Mungu. Mungu anaangalia mtu huyo. Huyo mtu anayepokea neno la Mungu anasema hili ni langu. Oh, haleluya. Asante Yesu. Maandiko yanasema huyo ndiye nitakayemwangalia. Hebu naomba tusimame hapo tulipo. Simama hapo ulipo. Nimemaliza hivyo. Tuko katika kipindi cha ukarabati. Kuja kutuchukua. Neno la faraja sana siku ya leo. Atakuja kutuchukua. Haijalishi unapita katika majaribu gani, Yesu anarudi. Unapita katika mapito gani, Yesu anarudi. Kubali matengenezo. Ni wakati wa kanisa kutengenezwa. Tuko kwenye kipindi cha matengenezo ya kanisa, tukimtarajia Bwana harusi, tukitarajia ile tumaini kuu la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukitarajia lile tumaini kuu la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kubali kukarabatiwa. Ukiwa umetulia kimya kabisa, muone Yesu msalabani, jinsi alivyoshuka kutoka juu mbinguni, akaacha enzi, mamlaka na utukufu, akamwambia Baba, nitume, nitume mimi. Yesu akashuka duniani katika hali ya kuzaliwa kibinadamu kabisa, tena akazaliwa katika maeneo ya umaskini kabisa, kwenye zizi la ng'ombe. Akakuwa akifundisha neno la Mungu, hatimaye wakamkataa kwa sababu alijua ni kusudi gani amekuja duniani. Yesu akakubali kufa kifo cha aibu. Alitemewa mate, aliwekwa juu ya mti wa msalaba, akagongelewa misumari, damu nyingi ikamwagika kwa sababu yako na mimi, kwa sababu yetu. Siku ya leo mwambie Yesu, nahitaji ile damu iliyomwagika, nahitaji ile damu iliyomwagika, nahitaji ile damu iliyomwagika msalabani, nahitaji ile damu iliyomwagika msalabani initakase, inifanye upya. Nayo majina machache, uwe miongoni mwa wale wachache. Rama shakataya ribo babosakataya, wasioyatia mavazi yao uchafu, hao nitaandamana
Eneo gani ambalo limekuwa ni gumu katika maisha yetu? Funika macho yako. Mwelewe, yani mtu mwingine ametoa macho kana kwamba, yani funika macho yako. Kila mtu funika macho yako. Nenda kwenye hisia zako za ndani. Wewe njia zako unazijua na kila mtu anajua njia zake. Mungu amesema na sisi kwa habari ya ukarabati. Kanisa ni mimi na wewe. Kanisa sio jengo. Kanisa sio TG ya section au ya jimbo ya taifa. Kanisa ni mimi na wewe, mtu binafsi binafsi. Ni eneo gani? Kitabu cha Waebrania sura ya 12 anasema tuangalie dhambi inayotuzinga kwa wepesi. Dhambi yako inayokuzinga kwa wepesi ni nini? Ni uzinzi, ni wizi, usengenyaji, majungu. Biblia inasema kwamba mazungumzo ambayo haribu tabia ni maneno gani? Makundi, kutotoa fungu la kumi, kutohudhuria ibada, ushirikina, uchawi. Ni eneo gani? Zote hizo ni dhambi, yote yanahitaji ukarabati. Kutohudhuria ibada, swala ibada imekuwa ni adimu. Hujui ibada ya katikati, hujui mkeshi, na fungu la kumi unatoa unapojisikia, tayari hicho ni kifo. Unakadiria kwamba hii inatosha, hii haitoshi, hii inatosha kwa sababu kwa sasa hivi napitia jambo moja au lingine. Yote hiyo ni kifo. Tunahitaji Mungu aturehemu. Sasa swala hili la somo la ukarabati linahitaji kila mtu kufanya maamuzi mwenyewe. Mhubiri ametimiza wajibu wake. It is a matter of deciding. Yaani lazima ufanye maamuzi wewe mwenyewe. Swala la mbingu au jehanamu ni maamuzi ya mtu. Swala la Mungu ya mtu kwamba naamua kumshika Yesu kisawasawa ni maamuzi ya mtu binafsi binafsi. Swala la kwaya, swala la nani ya mtu binafsi binafsi. Kila mtu tafakari njia zako. Ni eneo gani halijakaa sawa? Mwingine umekuwa ni mtu wa maneno. Maisha yako, jaribu lako wewe mwingine ni maneno, mchonganishi, msengenyaji, mtegeza makundi. Mwingine jaribu lako ni fungu la kumi, ndio jaribu lako, yaani hilo yaani limekushinda, utoi fungu la kumi kamili ndio unafanya. Mwingine ni uzinzi, mwingine ni wizi, mwingine ni uongo. Bado mwingine umekuwa ni muongo, muongo, muongo aliyekithiri. Neno gani? Mwingine madeni yaliyokithiri mpaka tunakimbia maduka. Sasa unakimbia duka hili, unakimbia hili, unakimbia duka hili. Tunahitaji ukarabati. Neno gani? Wewe unajua neno gani? Mungu sasa anakuletea kamera, ni eneo gani? Tafakari unayofanya usiku, unayofanya mchana, unayofanya asubuhi. Tafakari unapojiweka fungu lako la kumi kwenye bahasha. Je, unatoa kitu sahihi na mshahara unaopata na kipato unachopata, je, ni sahihi? Tayari hiyo ni anguko na upofu wa kiroho. Na Mungu inabidi atukarabati katika kila eneo. Unayoyanena sirini. Leo maneno mazuri yamepungua, maneno mabaya ndio yamejaa. Marafiki zako ni watu wa aina gani? Waliokoka au watu wapagani ndio wengi, na maisha yako yamekuwa mchanganyiko na watu ambao wameokoka hayatofautishi. Ni kipi? Mtu akija kazini kwako kwenye biashara yako atakufananisha na mlokole au na mtu wa mataifa. Ndio unahitaji ukarabati katika kila eneo. Juzi niende kwenye supermarket moja nikafurahi sana. Naingia tu asubuhi nakuta kijana anasoma Biblia hadi kopi, yani kabisa Biblia kama aliyosoma maudhui. Nikafurahi sana. Ni adimu siku za leo walokole kwenye maofisi kuwa na Biblia. Hata ukikuta amechanganyika huwezi kujua ni mlokole si mlokole, maneno, mavazi, tabia ni zile zile. Hata ukikuta maneno, nyimbo zinazoimbwa na yeye yuko mle mle, ni mlokole yule yule. Kwenye familia zetu nyimbo zinazoimbwa ni zile zile kama mtu wa mataifa. Yote yanapoza kiroho. Basi kusikiliza nyimbo za kimataifa afu karoho kikapanda, haiwezekani. Ni nyimbo gani tunasikiliza tunaangalia? Viroho viko chini. Hukumu zaidi ya moyo hamna. Mungu atutengeneze katika jina la Yesu. Weka mkono mmoja kifuani, mmoja inua juu. Sema, Mungu wangu, naomba rehema, naomba msamaha, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Umeniona ya kwamba na jina la kuwa hai, kumbe nimekufa. Ee Mungu wangu, naomba unisaidie. Natamani kuwa na jina la uhai na matendo yangu yawe hai. Ee Mungu wangu, kila Ambayo dhambi inaninyemelea, naomba unisaidie. Neema yako Bwana ikanisaidie, kama eneo la kiakili, la kiuchumi, la kimaisha, eneo lote lile. E Mungu, dhambi ambayo napambana nayo, naomba unipe uwezo wa kuishinda Bwana. Kwa jina la Yesu, nahitaji Roho Mtakatifu akanitakase kwa damu yenye nguvu, yenye mamlaka. Nisaidie Bwana. Natamani siku moja nikaingie mbinguni. Natamani kujikana kwangu kuwe halisi na kweli. E Mungu, naomba unikarabati, naomba unitengeneze, nirudishe kwenye zile siku za mwanzo za wokovu wangu, wokovu wa mazoea, wokovu wa maigizo, wokovu wa maigizo, wokovu wa mazoea. Bwana niondolee. E Mungu, naomba unisaidie, kweli yangu iwe ni kweli, ndio yangu iwe ni ndio, hapana yangu iwe ni hapana. E Mungu, nisaidie kuyaona mambo ya dunia ni takataka, ni sawasawa na mavi kama ndio wanavyosema, bali Bwana nisaidie